Mtazamaji wa Msasa Online, karibu sana kwenye kipindi cha kazi yangu, na of course watu tunazunguka sehemu tofauti tofauti kudili na kazi mbalimbali. Inawezekana ukajiuliza leo mbona kama muonekano tofauti, ushazoea kutazama kazi labda za mtaani kule, kazi ngumu ngumu na nini. Of course ushafanya kazi kama za mpishi, lakini pia kazi za ujenzi na nini, lakini leo tuko kwenye kazi ya muziki. Tunataka tukuaminishe na kukujuza kwamba muziki pia ni kazi kama kazi nyingine, na kwenye fact ya leo ya kazi nitakurudisha nyuma kidogo mpaka mwanzoni kabisa mwa miaka ya 2000. Of course ni kipindi ambacho mziki ulikuwa hauchukuliwi kama kazi. Wazazi hata kuwaruhusu vijana wao kufanya mziki ilikuwa ni shughuli sana, lakini malejendari ama wakongwe wa muziki kama kina Professor J baadaye wakaja wakaaminisha watu kumbe mziki ni kazi kama kazi nyingine, na baadaye wazazi wakaamua kuwaruhusu vijana wao kufanya, kina Harmonize na wengine wote wanafanya maendeleo makubwa. Wanamiliki mpaka hata vituo vya redio, wanamiliki mpaka mali nyingi sana ambazo pengine ingekuwa ni tofauti ama isingekuwa imechukuliwa serious miaka ya nyuma, basi kwa namna moja ama nyingine isingekuwa hivyo. So karibu sana kwenye kipindi cha kazi yangu. Leo tuko mpaka hapa studio za Bantu Music, of course, Dar es Salaam, maeneo ya Mlimani City. So tutakwenda kupiga story nyingi sana na mkali ambaye tuko naye leo, of course anatokea kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, Ange Taina. Bwana Ange, mambo vipi?
Fresh kabisa bro.
Harakati za muziki zinakwendaje?
Namshukuru Mungu anasaidia, we still going, tunapambana. Yes.
Yes, naomba kidogo ni kurejeshe nyuma, walau tupate kidogo profile ama tupate wasifu wako kidogo. Ange Taina ni nani? At least uweze kupata ile kidogo japo summary yako ya kukufahamu wewe ni nani hasa, na tuanze hapo.
Anyways, mimi naitwa Ange Taina, natokea mkoa wa Iringa, au sio bwana, nawakilisha nyanda za juu kusini. Mtwivila pale ndo hood yangu ambayo mimi nimetokea. So mimi nafanya harakati, nafanya game, nafanya music. Nimemove kutoka Iringa kuja Dar kwa ajili ya kuendelea kupush game yangu na kuongeza connection zaidi, kutanua mipaka ya connection zaidi. Yeah.
Okay, Ange Taina alianza muziki lini na mapokeo yake yalikuwaje? Hebu tupe kidogo safari yako ya muziki ilianzaje na mpaka sasa hivi umefika fika vipi hapa?
Okay, muziki nimeanza muda mrefu kidogo, kwa maana ya toka niko shule primary huko, unajua zile kwenye mambo ya study za kazi, au sio, tunatokea kwenye kuonesha vipaji na tunaimba, au sio bwana. By the way, mi na talent mbili, mi naimba na kuchora. Mimi mchoraji mzuri sana, umeona. So kwenye kuonesha talent shuleni nilikuwa natokea sana primary mpaka sekondari pia, kwenye graduation za brothers and sisters zilizokuwa zinatokea nilikuwa nafanya naonesha kitu nilicho nacho, au sio bwana. Lakini baadaye baada ya kumaliza shule nimekuja nikawa naendelea kufanya, lakini ile serious kabisa naweza nikasema ni tokea mwaka 2015. Hapo sasa ndo nilikuwa serious na nasema kwamba yo, unakaa chini hapa sasa hivi, ngoja ni push game yangu sasa kiukubwa zaidi. Yeah.
Okay, ukitazama ndani ya miaka 6, kwa sababu zungumza 2015 mpaka sasa hivi ni miaka 5 tuseme na kidogo. Ukitazama milima na mabonde najua si rahisi. Of course ushindani ni mkubwa sana, game imebadilika sasa hivi, lazima kupambana sana kuhakikisha kwamba unasimama na wewe pia. Kwa upande wako safari yako hii ya muziki toka umeanza, vipi vigingi vya hapa na pale?
Vigingi kawaida, sio kwenye muziki tu, kwenye kazi yoyote ile ambayo mtu anaifanya kwa ajili ya kuweza kutaka kupata movement, au sio bwana. Vigingi ni kawaida, lakini tunapambana navyo, tunakomaa navyo, kwa sababu si kwamba mwanadamu anakuwa amekata tamaa, which means anakuwa amepata, au sio bwana. Saa kwa sisi ambao hatujapata, ndo maana still we are going hard, au sio bwana. Tunaendelea kukaza, tunaendelea kupambana kwa sababu ndo maisha, changamoto zipo kwa ajili ya kutujenga sisi. Yeah.
Okay, Ange Taina ameamua kushift kutoka Iringa. Iringa tumeshatengeneza jina kiasi kwamba ngome ni imara. Sasa tuingie Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana pia kutanua wigo wa jina zaidi, ama ni tumeona Iringa kama hapaeleweki hivi. Hebu sasa tujaribu Dar es Salaam tuone kama tunaweza tukatusua.
The issue sio kujaribu, the issue ni kufanya, kwa sababu nyanda za juu kusini mimi ni mtu ambaye nimejulikana sana, nilishatengeneza wigo wa nyumbani, nishautengeneza sana kwa kiasi kikubwa. Nikaona kwamba inatosha kidogo, ngoja nifanye movement zaidi, kwa maana ya unajua Dar es Salaam ni kama kitovu cha mambo mengi sana, au sio bwana, biashara na kila kitu, umeona bwana, especially burudani pia. Kwa hiyo Hapa nipo kwa ajili ya kuweza kuwafikia watu kwa ukaribu zaidi, kwa maana ya kwamba kitu nikitoa hata nikiwa niko hapa. By the way, mikoa ina tabia ya kupokea vitu kutokea hapa, kwa sababu ndo kama nyenzo, au sio? Ni kama msingi wa vitu vingi sana, biashara nyingi na sanaa kwa ujumla. Ndio maana niko hapa nawakilisha. Yeah.
Okay, ukitazama sasa toka umeanza mziki mpaka sasa hivi unaweza kutuambia umetoa kazi ngapi, lakini mapokeo yake yalikuwaje, na ukipima upepo unaona kabisa kesho hii inakuja vizuri?
Mpaka sasa hivi kazi ambazo nimefanikiwa kuachia ni kazi sio chini ya 7 ambazo niko na videos 5, niko na audios 2 ambazo nimezipandisha zenyewe kama zenyewe, lakini so far ndani niko na stock ya nyimbo nyingi mno, kwa sababu mimi na rekodi each and every day. Yani kila ninapopata muda wa kuwa studio mimi na rekodi sana. Yani kwa siku mimi hata nipate muda hata rekodi nyimbo hata tatu, so chini ya moja yani. Kwa hiyo na nyimbo nyingi sana, stock kubwa sana, lakini nyimbo ambazo nimefanikiwa kuachia ni hizo nyimbo 7. Yeah. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu ambao nimeweza kuwafikia, wamepokea vizuri sana, wana appreciate, na still watu naona wanaongeza numbers ya fan base yangu. Mimi kama mimi bado ni mchanga sana, nahitaji support kubwa kutoka kwao, kwa sababu wao ndo wanaweza kuniwezesha mimi niweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. So I'm going hard na nahakikisha kabisa kwamba naandalia vitu vizuri ambavyo wakivisikia wanaona kabisa kwamba this guy he's just deserve kuweza kupushiwa na kupewa support ambayo inatakiwa. Yeah. Hivyo.
Okay. Tunapiga story na Ange Taina, tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na safari ya mziki, game ya Bongo Flava na mambo mengine mengi sana. Hii ni Msasa Online. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, lakini pia nyuma ya kamera yupo na Solo Tanzania. Tunaendelea kupiga story nyingi sana. Ange Taina, naomba nikurejeshe kidogo Iringa. Of course kule kuna wasanii mbalimbali ambapo kuna ushindani, kina Meda, kina nani na nani. Sasa tunapoamua kutoka kuja Dar es Salaam kutafuta, ukiangalia ushindani ambao ulikuwa nao Iringa, unadhani sasa ni muda sahihi wa kujua namna gani ya kutengeneza ushindani mwingine ambao utakuja kupambania Dar es Salaam kwa wengine ambao umekuja kukutana nao huku?
Mimi naona nikijipima mimi personally, naona Mwenyezi Mungu amenijalia talent, uwezo nao kuandika, mtunzi mzuri sana, mwimbaji mzuri sana. So naamini nina uwezo tu kama watu wengine ambao wako hapo juu ambao tunawaona na kuwasikia kila leo. Kwa hiyo nafikiri jambo lililopo ni kwamba ni nafasi tu ndo ambayo tunaihitaji, kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, na naamini kabisa we are going up there kuweza kuwakilisha kama ambavyo tunawaona hao ambao wanawakilisha sasa hivi wanafanya, kwa maana ya kusikika, kuonekana everywhere. Yeah.
Okay, ukitazama katika swala zima la uandishi, pengine wewe unaandika ngoma zako tu ama unawaandikia na watu wengine pia, ama ni msanii gani pia ambaye umewahi kumwandikia wimbo wake na ukafanya vizuri zaidi?
Kwa swala la uandishi, mimi naandika nyimbo zangu mwenyewe na nawasaidia watu pia. Ni mapema sana kusema ni watu gani, wakubwa kwa wadogo, lakini nafikiri muda ukija kufika nitalizungumzia hili deep. Kwa sasa ambacho na focus sana ni kuipambania game yangu mimi kama mimi binafsi, kuipush especially kwenye swala zima la uimbaji wangu mimi kama mimi, au sio bwana, na sio uandishi. Uandishi ni jambo ambalo niko nalo, lakini nafikiri liko nyuma yangu, kwa sababu mimi nimeanza kujulikana kwa watu niloweza kuwafikia mapema zaidi. Nimewafikia kwa sababu wamenijua mimi kama mtu ambaye naimba, au sio bwana, ila uandishi ni kitu ambacho kiko nyuma yangu, nyuma ya muziki wangu. Kwa hiyo the time ikifika nitalizungumzia hili pia. Yeah.
Of course, Ange Taina unaandika vizuri. Moja kati ya ngoma ambazo umeandika na mashairi yake mtu akisikiliza yanagusa moyo. Of course yanaeleweka na mziki una content ndani yake. Sasa hivi kumekuwa kuna kasumba sana, watu wanafanya kazi nzuri sana, watu wanatumia muda mrefu sana, wanatumia rasilimali nyingi kufanya, lakini mwisho wa siku kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye game ya Bongo Flava, mfano masuala ya kiki, masuala nini, yameonekana kufadhaisha hivi mziki, yameonekana kukatisha tamaa wale ambao wanajaribu kutumia nguvu zao kutengeneza vitu vizuri. Kwa upande wako haya masuala haya unayaonaje?
Sijajua ambao wanakuwa wanafanya kwa tension gani, lakini ukweli ni kwamba Yanaua kwa kiasi kikubwa sana real talents, kwa sababu mashabiki wameshazoea. Yani mashabiki kwa watu ambao wameshatutangulia sisi kwenye game, wamesogea zaidi yetu. Ni yani shabiki ni mtu ambaye unamtwist, unamcontrol ka remote vile, au sio bwana? Yes, ka remote. Ni mtu ambaye ukitaka kusikilize muziki wako atasikiliza muziki wako, ukitaka afuatilie kiki zako atafuatilia kiki zako. So imekuwa kama jadi, na naona mashabiki wamekuwa sasa hivi wanaegemea sana kwenye swala la kiki kuliko content ambazo watu wanakuwa wanazifanya. Watu wanatumia nguvu kubwa sana, especially sisi wasanii wachanga. Tunajifunza nini kupitia wasanii ambao wameshasogea kabla yetu, au sio bwana? Kwamba wanataka kutuaminisha kwamba bila kufanya tukio alafu ndio uweke content vitu haviwi. Hichi ni kitu ambacho kiukweli kinatufanya tuna go deep down, tunaona kabisa kwamba no, sanaa haitaki kuwa hivi, ubunifu unapungua. Yani watu wamekuwa wanaangalia sana matukio kuliko kuangalia content za watu ambazo wanazifanya kwa ukubwa zaidi. Hicho ni kitu kibaya sana. Yeah.
Baraza la Sanaa Tanzania BASATA linataka kuweka sheria kali ama kupitia waziri ambaye mwenye zamana Innocent Bashungwa wa Wizara ya Habari na Masuala ya Sanaa anajaribu kutaka kuzungumza haya masuala ya kiki, ajaribu kuzuia sasa. Hebu pengine sheria ikiweka kali iweze kusaidia watu wafanye kazi vizuri, tuepukane na haya mambo, kwa sababu licha ya kuwa yanashusha mziki, lakini pia hata kwenye swala zima la maadili kuna vitu vingine vinajaribu kurejesha. Unadhani hii ni hatua nzuri ama ni njia nzuri ambayo itasaidia pia hata walau wasanii ambao wanajaribu kufanya kazi zao na kutumia muda wao mwingi kutengeneza kazi, inaweza kuwa na msaada?
Msaada mimi naona utakuwa mkubwa sana, kwa sababu unajua, kwa mfano kaka zetu na dada zetu ambao wametangulia kwenye sanaa hii miaka hiyo ya nyuma, hivi vitu havikuwepo by the way, au sio? Na ndio maana nafikiri hata sisi wasanii wa sasa hivi ambao ni wachanga zaidi, wazee wetu pengine waliweza kuturuhusu sisi kufanya sanaa kupitia wale ambao sisi tulikuwa tunawatazama, kwa sababu walikuwa ni mfano. Yani tunaona kabisa, yani ukimzungumzia da mzee bwana, unamwona msanii fulani bwana, unamwona Professor J, unamwona Lady Jaydee, au sio bwana? Ni wanamuziki ambao ni mifano, au sio? Waliweza kusaidia hata sisi ambao tunafanya hii sanaa sasa hivi tuweze kuruhusiwa na wazee wetu au walezi wetu kuweza kufanya sanaa moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa ina discipline. Lakini this time kumekuwa kuna matashtiti mengi yanapitiliza sana. So mimi nafikiri BASATA kwa kuweka sheria kali zaidi itasaidia sana vizazi vingine ambavyo vinakuja waone kabisa kwamba sanaa inaweza kufanyika bila kiki, bila mapicha picha ya aina yoyote ile, na vitu vitakuwa sawa kabisa. Yeah, kwa sababu inawezekana. Muziki mzuri watu wanao mtaani, kuna vipaji vingi sana yani. Ingia chimbo utajua yani vipaji ni vingi kinoma.
Saizi upo Dar es Salaam na tunaona umekita kambi studio tofauti tofauti kuhakikisha kwamba unatengeneza kitu kizuri. Mipango ikoje na tutarajie nini sasa kutoka kwako Ange?
Mipango iko mingi sana, lakini kikubwa cha kutegemea nafikiri ni kazi nzuri zaidi, kazi nyingi na kazi nzuri zaidi. Mimi furaha yangu katika maisha yangu ambacho uaga na unenea moyo wangu ni kwamba Mwenyezi Mungu anisaidie nipate nafasi siku moja ya kuwa sehemu ambayo naweza nikageuka nyuma nikawashika mikono vijana ambao wana struggle kama ambavyo mimi nilikuwa na struggle au ambavyo mimi na struggle. Yani mimi natamani kuwe kuna alama kwangu mimi hapa kwamba bila mtu fulani, bila msaada wa mtu fulani, pengine vijana fulani na fulani wasingekuwa wamefika sehemu. Natamani sana, natamani kusaidia, lakini sasa hivi mimi mwenyewe nipo kwenye engo ambayo bado mchanga, nahitaji msaada mkubwa sana, kwa maana ya kwamba mimi najipush mwenyewe, sina management, au sio bwana? Kwa hiyo kuna ugumu kidogo. Unakuta unaweza kuwa unatamani, ushaikuwa unatamani kumsaidia mtu wakati na wewe pia unahitaji msaada. Hichi ndio kitu ambacho ndo mazingira ambayo yanakuwa yananikuta sasa hivi. Kwa hiyo unakuwa unabaki unashindwa kufanya kitu chochote kile. Hicho ndio kikubwa. So Mwenyezi Mungu akinisaidia, atupe uzima, atupe afya, au sio bwana? Naamini kabisa nikipata nafasi fulani naweza kuwa chachu ya pengine vijana kadhaa na watu kadhaa wakaishi kupitia mchango wangu mimi kama mimi katika sanaa hii hapa. Yeah.
Okay, pengine sasa unaweka wazi kwamba unahitaji management, na kama kuna management iko tayari kufanya kazi na Ange Taina unaikaribisha, ama bado unasema bana mimi nataka nitengeneze kwanza mimi mwenyewe? Kwako umeliwekaje hili?
Of course kwa msanii mchanga kama mimi hapa, nafikiri hitaji la management ni muhimu sana, kwa sababu unajua katika namna ya kurahisisha vitu, kwa maana ya kwamba mimi nikitoa mziki, fikiria mimi na structure mziki mwenyewe, au sio bwana? Baada ya kuwa na audio mkononi naiwazia video nitaipata vipi, baada ya video nafikiria kazi naisambaza vipi. So unajua kukiwa kuna mtu zaidi ya mmoja, mnaweza kushauriana vitu vingi sana na mkawa mnarahisisha mambo. Huyu anapita hivi, yule anapita sehemu nyingine, mnakuja mnakutana katikati, mnaunganisha kitu ambacho kinakuwa kizuri na very powerful. Yeah.
Kwa hiyo tuko tayari kuweka management na tuweze kufanya kazi nzuri zaidi, si ndio?
Of course, hicho ndo kitu ambacho nafikiri msanii yoyote mchanga yule anahitaji. Yeah.
By the way, kwa sasa kazi gani ipo sokoni ambapo mtu anaweza kaenda katazama sasa akathibitisha ni namna gani Ange Taina ni mkali sana kwenye kuandika mashairi lakini pia kwenye kuimba na kutoa kitu ambacho ni kizuri?
Wimbo wa mwisho ambao nimewachia unaitwa Only. Ni wimbo ambao nilifanya mkoani Iringa. By the way, wimbo wa Only nilirekodi miaka 3 iliyopita audio, lakini nimekuja kuachia mwaka huu. Au sio bwana? Nimekuja kuachia mwaka huu. Unaweza kuona ni jinsi gani mtu yote ambaye amebahatika kusikia na kuona kazi yangu hii, nikimwambia kwamba nimerekodi audio miaka 3 iliyopita, anakuwa haamini. Na hii hapa inanifanya niende mbele na kurudi nyuma, nijue kabisa kwamba okay, kumbe nachokiandika kinaishi, au sio? Content kubwa, watu wana enjoy. Ni wimbo ambao wanaweza kusikiliza mtoto mdogo, mtu mzima, kijana, mtu yoyote ule. Ni wimbo ambao una maadili, au sio bwana? Ndani yake pia kuna mafunzo. Content kama hizo nafikiri zimekuwa missed kwenye this industry kwa sasa hivi. Kwa hiyo huo ndo mzigo wangu mpya mimi kama mimi. Watu waende on my YouTube channel pale wakacheki Ange Taina, wasisahau kusubscribe, wasisahau kucomment, wasisahau kulike, wasisahau kushare na vitu vingine vyote, tutakuwa tumeenda sawa kabisa.
Tuibe siri kidogo kwenye stock ambayo ipo, pengine kuna collab ambayo umefanya na kama ipo ni nani ambaye umefanya naye, basi tuweze walau kudodosa dodosa kidogo hapo.
Kolabo zipo, lakini itakuwa sio poa sana kuzizungumzia nimefanya na nani na nani, lakini kolabo zipo na nimefanya na watu wazuri kabisa, watu ambao wanapendwa, watu ambao wanafahamika, au sio bwana? Lakini kolabo zipo nyingi na kazi zangu mwenyewe binafsi ziko nyingi nyingi mno, nyingi sana, yani nyingi sana. Nafikiri mwaka huu ni mwaka ambao Mwenyezi Mungu atusaidie, taachia nyimbo nyingi sana na watu wataona, naamini watu wataona na wataprove uwezo wa Ange Taina, who is Ange Taina in this game. Yeah.
Okay, mtazamaji, tuko na Ange Taina, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na safari ya mziki. Tumeweza kuchota madini tofauti tofauti kutoka kwa mkali huyu. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ukifika Iringa ukauliza Ange Taina, hautapotea. Ni rahisi sana kupata. Kule ameshaweka ngome kubwa sana. Kwa sasa ameendelea kuhakikisha anapambana ili kufikisha mziki wa nyanda za juu kusini. By the way, mziki wa kusini kama umepoza hivi. Nadhani ni muda wa kuamsha hivi. Yaani kanda ya nyanda za juu kusini hususani Iringa imekuwa kama inapoza hivi. Nini hasa?
Ni kweli unachokizungumza, lakini nafikiri unajua sisi Iringa tulikuwa tuna uwakilishi mzuri sana back in the days, brothers and sisters, watu kama kina Squeezer, au sio, wakina Datas, the late Jim Above, au sio bwana, tulikuwa na uwakilishi mzuri sana, lakini ukweli ni kwamba we are struggling kuweza kurudisha heshima ya kusini, especially mkoa wa Iringa. Tunapambania sana hiyo nembo, au sio bwana? Tuko vijana wengi ambao tunapambana, vijana wapo wana talent sana. Kwa hiyo tunapambania kuhakikisha na sisi tunaweza kupenetrate na kuweza kuwa tunaonekana kwenye hii game kama watu wa mikoa mingine ambao wanaonekana, au sio bwana? Tunahitaji tuwe wengi, sio Ange Taina peke yake, atokee mtu mwingine pia ambaye yo, ukitajwa mkoa wa Iringa huwezi kuacha kuwataja mtu kama Ange Taina na wasanii wengine wote ambao watakuwa wanawakilisha mkoa huo. Hicho ndo kikubwa ukweli. Lakini sasa hivi game ya Iringa ni kama ime go down kidogo, lakini haija go down kwa sababu tunatoa kazi na wale kule sisi ni kama wameshatuzoea, au sio bwana? Nafikiri uwakilishi unaonekana kama umekuwa ume go down kwa sababu bado hatuja penetrate labda sehemu zingine kuwafikia watu kwa ukubwa zaidi. Hicho ndo nafikiri ambacho kina.
Okay, sawa. Tumeendelea kupiga story hapa na mimi naomba tu cha mwisho kabisa ni mruhusu Ange Taina aweze kukizungumza hapa kabla hatujafunga mahojiano yetu ama exclusive interview ambayo tunaipiga leo hapa. Una nini cha kumwambia shabiki yako sasa hivi? Of course tumezungumza mengi sana. Tungependa tu walau tupate neno lako la mwisho kutoka kwako Ange Taina.
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba nashukuru kwa nafasi, kwa sababu watu kama nyinyi online TV mnakuwa mnasaidia sana, especially kutufata chimbo watu kama sisi ambao tunakuwa hatuja kuna watu, kuna sehemu maeneo mengine tofauti hatujaweza kuwafikia watu, au sio bwana? Vipaji vipo, na mimi ambacho naweza nikasema kwamba nashukuru kwa nafasi kama hivi nyinyi mmeweza kunifuata hapa kwa sababu mmeamini kabisa kwamba Ange Taina na kitu, ndio maana mmeweza kunifuata hapa, au sio bwana? Naomba tu watu waendelee kunisupport ambao walikuwa hawanijui, nafikiri wafuatilie kazi zangu, waingie on YouTube Ange Taina pale wasearch, watapata kazi zangu zote, wataangalia, waweze kulike, waweze kucomment, wanishauri kitu chochote kile, au sio bwana? Mimi nitaenda nao sawa. Wasisahau pia kunifollow up kwenye mitandao yangu ya kijamii. On Instagram natumia ange_taina, au sio bwana? Waweze kunifollow up pale, tushauriane, wanishauri mimi mdogo wao, ndo kwanza naanza kazi hii hapa, mchanga kabisa. Kwa hiyo nahitaji support yao kwa kiasi kikubwa sana.
Of course, lakini kabla hatujaondoka ama hatujakuaga hapo, lazima kidogo tupate kupata wala wakapela fulani vikali sana kutoka kwa mkali wetu Ange Taina. Of course, hebu tuonjeshe kidogo na tuweze kuburudisha walau sikio.
Deni tulokopa tutalipa mama he, na wala tutodhalilika tena baby. Only one I love, only you're the only one I love, only, only one I love, only you're the only one I love, only, only one. Sema only one, yeah, only one, only one. Taina baby, yeah, yeah.
Mtazamaji, asante sana kwa kutazama exclusive interview kupitia kazi yangu. Leo tulikuwa tunadili na kazi ya mziki. Mziki ni kama kazi nyingine, watu wanatengeneza pesa sana. Kama una kipaji tu ukikitumia vizuri, hakika mambo yatakuwa safi na tutafika kwenye malengo ama tutafika pale ambapo tunahitaji kufikisha. Lengo kubwa zaidi pia ni kuhakikisha Bongo Flava pia inaendelea kusoma kwenye ramani ya dunia, na kama ambavyo tunafahamu fika tayari tumeanza kupenya maeneo mengi sana duniani, hivyo ni vyema kuhakikisha kwamba tunaendelea kusogeza mziki mbele. Of course, kutoka studio za Bantu Music, of course producer ambaye anafanya kazi hapa anaitwa Franken na ni miongoni mwa maproducer ambao wanafanya vizuri. Tukisema watayarishaji ambao sasa hivi wanakuja kwa juu sana, huwezi kumsahau huyu jamaa, na produce midundo mingi sana, so unaweza ukafika pia kwenye studio yao na ukafanya kazi nzuri na ikafanya safi zaidi. Kubwa ni kusupport mziki na kufikisha mziki pale ambapo unastahili kufika. Ange Taina, mimi nishukuru sana na nikutakia harakati njema sana za muziki.
Thanks a lot bro, nashukuru sana. You're most welcome anytime. Bantu Music ni studio ambayo watu wengi wanakuja kwa sababu ya midundo ambayo inafanyika hapa sio poa. Tuko na producer wetu Frankeni, anafanya poa sana na kazi ambazo tumefanya sisi, stock ambayo tuko nayo ndani. Yo man, watu wakija kusikia they are going to die man, trust me. Yeah.
Asante sana, mpaka wakati mwingine, mimi niseme kwa heri na usisahau kusubscribe channel yetu hapa, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii tupo Instagram, tupo Facebook, tupo Twitter pia. Kote kule tunakupa story kila saa, kila muda, hapa Kauki Story pale. Asante, bye bye.